Wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe mbele za Bwana, tushukuru Mungu kwa neno ambalo limekuja kupitia kwa mchungaji wetu Nixon. Pia utakase roho yako nikienda kuhubiri, nachukua muda mfupi sana kujifunza neno la Mungu kuhusu kiumbe kipya. Father, we thank you, we appreciate your name. Father, we honor your name, we thank you. Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. Nashukuru sana kwa kila jambo ambalo umetufanyia wiki hii na mambo ambayo tumefanyia katika kanisa hili. Baba, tunashukuru sana. Tunakuja mbele zako Baba, naomba kuwa Baba utufungulie njia, utufungulie milango, utufungulie kazi zetu. Wala ambao hawana kazi Baba wafungulie. Baba, nakuja mbele zako wakati huu na kushukuru, na kushukuru Baba, na kushukuru. Sifa na utukufu itarudi kwako. Wacha niombe kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu, wakati ulio mwema, nakuja mbele zako wakati huu. Baba, wapenzi wako wanaenda kusikia neno lako. Fungua roho zao, neno ingie na ikiingia ingie katika maisha yao na waishi maisha kulingana na upendo wako. Baba, naomba mimi ambayo naenda kuleta neno, nitumie mimi kama chombo, wala nisijiongee maneno yangu, bali yale ambayo naenda kuongea itoke kwako, sababu wewe mwenyewe ulisema yale ambayo tunaomba kwa imani utatupea. Baba, tunaomba kuwa washirika wote wenye wako hapa wafungulie milango zao, wafungulie wale ambao hawana kazi, wafungulie ambao wako na shida mbalimbali, wale ambao wako na magonjwa mbalimbali, Mungu waponye. Wakitoka hapo wakirudi manyumbani, wapate wapendwa wao wameponwa. Utukufu na sifa itarudi kwako. Naomba nikiamini kuwa hayo yote yametendeka katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaomba tukiamini, na kanisa mseme amen. Tuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu mada imekuwa wewe kuwa kiumbe kipya. Mtu ambaye ni kiumbe kipya ni mtu ambaye hajakuwa, na kama umekuwa ni wewe kiumbe ambacho ulitoka kwa tumbo la mama wako ama mama yako. Hatuongelee huyo, tunaongelea mtu ambaye ameokoka, amekuwa kiumbe kipya. Huyo ni mtu ambaye tunaongelea wewe ni kiumbe kipya. Mada ya mwezi huu ni kuwa kiumbe kipya. Na leo nataka tujifunze mambo unafaa wewe ujue ndio uwe na imani kubwa kama kiumbe kipya. Kuna imani, lakini lazima ukuwe na imani kubwa, ukuwe na imani ambaye inazidi kidogo, sababu kuna watu wako na imani. Sababu hata Yesu aliambia wanafunzi wake, nyinyi wenye imani ndogo. Sasa saa hii tunajifunza kuwa ukuwe na imani kubwa, imani yake ikuwe juu kidogo, isikuwe imani ya chini, isikuwe imani ambayo unaomba na huku we mwenyewe hauamini. Kuwa na imani ambayo unaomba na unaamini na vitu zinafanyika. Kuna watu wengi sana wametembea wakitafuta uponyaji, anatembea anaenda masafa marefu sababu ya kutafuta uponyaji, na hiyo uponyaji hata akienda huko tena haponi. Kwa nini? Imani. Hauna imani. Umesikia mtu ako Mombasa anaponya watu, wewe umepanda gari umeenda, unafika huko naambia sababu ya hii shida yako umesema unafaa ulipe shilingi 50,000 na tukuuzie maji na tukupee uzi. Wewe umeenda huko umelipa na hujapona. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa na shida ya kutoka damu kwa miaka 12. Wakati alisikia kuwa Yesu ako mahali na anaponya watu, alienda na imani na akasema kuwa mimi sitaenda kutafuta Yesu ati niseme Yesu niwekee mkono. Yeye alisema sababu Yesu ako na watu wengi na mimi nataka kupona, nimekuwa kwa hali hii kwa muda mrefu sana, miaka 12 damu ikitoka. Mimi natafuta njia yenye mimi nikikuza tu nguo ya Yesu hivi nitapona. Na kweli imani yake wakati alikuza vazi yenye Yesu alikuwa amevaa akapona. Biblia ina rekodi kuwa inaonyesha kuwa hapo damu iliisha, ilisimama. Na Yesu hakuwa tayari kuponya. Hakuwa amejua kuna mtu anakuja anafanana hivi. Yesu akasema kuwa kuna mtu ameniguza.
Wanafunzi wakasema ni watu wengi, labda watu wamekugusa. Akasema hapana, kuna mtu ameniguza, nimeona nguvu zangu zimenipunguka. Ndiyo mama akajitokeza akasema ni mimi. Sababu ya imani yake mama akapona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya imani yake. Sasa leo tunataka kujifunza nini unafaa ufanye ndio kuwe na imani ambayo ukiombea kitu hicho kitu unapokea. Kama unaomba wewe kiumbe kipya. Sasa tunaongelea mtu ambaye ni kiumbe kipya, si mtu ambaye anatafuta kuokoka. Mtu ambaye ni kiumbe kipya, wewe umeokoka, wewe unajua Yesu ni nani. Kitu nataka tukuongezee, ukuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe na nini? Na imani. Vitu ambazo unafaa ufanye ndio ukuwe na imani ya juu, usikuwe na imani hafifu. Ukiomba vitu zinafanyika. Kuna watu wanaomba vitu na zinafanyika. Kwa nini wewe usiombe na ifanyike? Kitu cha kwanza unafaa ujue ndio ukuwe na imani kubwa. Unaona nini na unasikia nini? Vitu gani wewe unaona na vitu gani wewe unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu ambayo wewe unaona na vitu ambayo wewe ama mambo ambayo wewe unaona, mambo yenye wewe unaona na mambo yenye wewe unasikia, upende usipende, ukiendelea kusikia mara mbili, mara tatu, mara nne, unakuwa kama hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo wewe unasikia na mambo ambayo wewe unaona, hayo mambo yenye wewe unaona, hayo mambo yenye wewe unasikia, upende usipende, ukiliendelea kusikia utakuwa kama hayo mambo, na ukiendelea kuona utakuwa kama hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana, watu wengi sana, sababu Biblia inasema kuwa imani inakuja kwa kuona na kusikia. Huyo mama mwenye alikuwa ameenda damu miaka 12, yeye alisikia kuwa Yesu anaponya watu. Alisikia. Sasa wakati alisikia ndiye akafanya nini? Akaenda na imani yake, na imani yake ikafanya akapona. Wewe unaona nini na wewe unasikia nini katika maisha yako? Nini unaona na nini unasikia? Simu yako imebeba nini unaona? Masikio yako inakaa kwa watu aina gani? Ni watu gani unasikia? Ni nyimbo gani unasikia? TV yako ama runinga yako ukiangalia, unaangalia vitu gani? Tarakilishi yako ama kompyuta ama laptop ukifungua ni vitu gani unaona? Hayo mambo yenye unaona kila siku, kesho utakuwa hayo mambo. Kuna watu wengine ukifungua simu zao hata hawezi kupea simu yako ukatumia. Kwa nini? Ameweka namba za siri mingi. Ukienda kwa message namba ya siri, ukienda kwa WhatsApp namba ya siri, hata kupiga simu namba ya siri. Nini unaficha? Mambo gani unaona katika simu yako? Ama unaficha nini? Hayo mambo yenye unaficha ndio kesho utakuwa kama hiyo mambo. Hayo mambo yenye unasikia ndio kesho utakuwa hayo mambo. Kwa nini? Kuna vitu zimekuja zinaitwa TikTok. Hayo mambo unaona kwa simu yako. Nilikuwa na rafiki yangu Mchinese, miaka imepita kidogo, kama miaka 5, 3, 4 hivi. Akasema TikTok yenye watu wanaona Kenya si TikTok yenye watu wanaona huko China. Sababu wa Chinese TikTok yenye utaona watu wakifanya mahesabu, wakicalculate maisha. Mtu amekuja na kitu yenye hujawahi ona, ana implement kitu, anatuma kwa TikTok, wewe uone, usome. Lakini TikTok yenye sisi tunaona Kenya, mara mingi natumanga ujumbe wangu kwa TikTok, lakini nimeona sijui nikuje nitoke, sababu ni ushenzi iko huko. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mbaya, ukifungua TikTok ukiangalia hivi, ukiangalia vitu moja nzuri, utaona vitu 10 mbaya. Unaona nini katika simu yako? Unaona nini katika laptop yako? Na wewe penye unakaa unasikia nini? Hizo vitu zenye unasikia ndio kesho utakuwa. Warumi 10:17. Biblia inasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia haja kwa neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia, chanzo chake ni kwa kusikia. Na hiyo kusikia inakuja aje? Inakuja kwa neno la Kristo. Kama wewe imani yako ni ndogo, kama unasikia neno la Kristo, hiyo imani yako itafanya nini? Itakuwa kubwa. Lakini kama hausikii kitu chenye unasikia na kitu chenye unaona kwa macho yako, kesho hii utataka kufanya vile unaona. Umeona wasichana wengi ama watu wengi vitu wameiga kutoka ugaibuni. Wanaona wasichana wamevaa ama watu wamevaa nguo fulani wakienda kwa stage kuperform, yeye kesho amefanya hiyo nguo, amekuja kanisa. Vitu yenye anaona. Ama amevaa hiyo nguo ameenda kwa wazazi, ama amevaa hiyo nguo ameenda sokoni, amevaa hiyo nguo ameenda shule, amevaa hiyo nguo ameenda kazini. Vitu zenye ameona zimechanganya akili yake mpaka anaanza kufanana kama zile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mambo yenye unaona na mambo yenye unasikia. Kama wewe ni Mkristo, angalia mambo yenye unasikia. Mtu akishika simu yako kwa bahati mbaya ataona nini? Kama ni mume ama wewe ni mke umeoleka, mume wako akishika simu yako anaweza ona nini? Bahati mbaya hizo vitu zote umeweka namba za siri na nini ulisahau. Akishika hivi ataona nini? Ama mshirika mmoja kwa kanisa hapa mmekuja kujifunza kwaya, alafu simu uache hapa, aseme ni simu ya ndugu ama simu ya dada, wacha ni akifungua simu ataona nini? Nakwambia iko maajabu. Watu wanaona vitu ya ajabu, na hizo vitu zenye unaona ndio utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu zenye unaona ukiendelea kuona, unaona leo, unaona kesho, kesho kutwa unaona, unasikia. Hizo vitu uchunge, upende usipende, utabadilika maisha yako. Na wewe mwenyewe ukibadilika, hata saa zingine hujui, utabadilika ukue kama hizo vitu, kama hizo mambo unasikia. Watu wengi wanaiga, nataka nikuwe hivi, nataka nikuwe hivi, lakini ukiiga na unaiga mfano mzuri, hiyo ni sawa sawa. Lakini mambo yenye unasikia, ukitaka imani yako ikue juu, ikue imani ya juu, imani inakuja kwa kusikia na kwa kuona. Kama TV yako ama televisheni yako kwa nyumba unaangalia maneno ya Mungu, imani yako itakuwa juu. Kama kwa simu yako nyimbo zenye umeweka ama vitu yenye unasikia ni nyimbo za Injili, imani yako itaenda juu. Kama unasikiza Injili, imani yako itaenda juu. Lakini kama hausikii Injili, kuna mambo unasikia, angalia maisha yako inafanana na hiyo mambo unaona na hiyo mambo unasikia. Angalia maisha yako vizuri. Saa zingine huwezi jua, lakini kuanzia leo, sababu nakufunza mambo ambayo unafaa ujue, ndio imani yako ikue juu. Hata ukiomba kitu chochote, Mungu anakupea, sababu wewe ni mtu uko na imani. Imani ya juu. Kuwa na imani ya juu. Waje tuangalie Wakorintho wa pili mlango wa 3 na mstari wa 18. Inasema hivi, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa, tunafanana na mfano huo tu, tuko na utukufu hata utukufu kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua imani yetu ama maisha yetu ni kama kioo. Ndio sababu Biblia inasema tunabadilika kama kioo. Maisha yako ni kama kioo. Vitu zenye unaona pale ndio unafikiria hizo ndio unaona, lakini hizo ndio wewe. Sababu wewe utabadilika ukuwe kama zile vitu unaona. Ndio Biblia inasema inabadilika. Wewe unabadilika. Kama unaona vitu ya utukufu, utukufu utakuja kutoka kwa utukufu na kwenda kwa utukufu. Na kama wewe huoni utukufu, unaona vitu zingine zenye si utukufu, kesho utakuwa kama hizo vitu unaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama hayo mambo unaona Ndio kesho utabadilika. Kama kuna mtu anaweza kutafutia Mariko 5:25 mpaka 27, mtu atutafutie tuangalie huyo mama. Mama mwenye alikuwa nimepigia story, nimepea hadithi kwa huyu mama aliteseka sana, na baada ya kuteseka akashindwa nitafanya nini? Akateseka, akatafuta usaidizi. Walisema kulingana Biblia ukisema alitumia fedha mingi sana kujitibu, lakini hakupona. Lakini wakati alisikia, Biblia inasema wakati alisikia kuna mtu anaponya. Kwangu naona kuwa huyo mama alikuwa anatafuta njia mahali penye anasikia neno la Mungu. Na wakati alisikia kuna neno la Mungu, mtu anaponya, akaenda na akapona. Mariko, kama mtu amefika hapo anaweza tusomea Mariko 5 na mlango wa 5 na mstari wa 25 mpaka 27.
Marko 5:25, maandiko yanasema, hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari ya Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaliguza vazi lake. Akaliguza vazi lake. Amen.
Haleluya. Ukiendelea chini, najua tukiendelea tutachukua muda mwingi. Ukiendelea chini utaona huyo mama damu ilisimama. Huyo mama anasema amefanya nini? Ametumia fedha zake mingi. Mnajua kama hapa Kenya, mnajua vile hospitali ni expensive. Mnaelewa? Huyo mama Biblia inasema alitumia fedha zake. Ametumia pesa. Wacha hata kutumia pesa, hata kwenda hospitali, hata kudungwa sindano peke yake. Hiyo tayari ni mateso. Lakini Biblia inasema huyu mama alikuwa ametumia fedha zake mingi mpaka amekosa. Lakini kwa sababu ya imani yake, sababu ya imani, alikaa chini. Biblia inaeleza kuwa alisikia, which means huyu mama alikuwa anatafuta neno la Mungu. Mahali penye neno la Mungu linahubiriwa, akasikia kuna Yesu anahubiri na anaponya watu. Yeye akaona sababu yeye ni mnyonge na labda huyo Yesu ni mkubwa, mimi sitaenda nimwambie Yesu niombee, hata saa zingine kumpata itakuwa ngumu. Mimi ninaenda pole pole na nipitie tu nyuma na niguze vazi lake. Na ukiendelea hapo chini, mtaendelea kusoma. Kama utaendelea kusoma, enda 28 utasikia vile huyu mama alipona. Mama damu yake ilisimama. Tusome 28.
Maandiko yanasema katika Marko 5 mstari wake 25, 28, samahani, ya kwamba kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuliguza vazi lake tu, nikiweza kuliguza vazi lake tu nitaponywa. Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa.
Mama alipona. Kwa nini? Wachia hapo. Mama alipona sababu ya nini? Ya imani kubwa. Sa kila kitu mimi, haijalishi nini wewe unapitia. Huyu mama shida yake ilikuwa damu, ameenda damu miaka 12. Sijui wewe umepitia nini, sijui umetafuta kazi miaka ngapi, sijui umetafuta mke miaka ngapi, sijui umetafuta mume miaka ngapi, sijui wewe umeteseka kwa ugonjwa miaka ngapi. Haijalishi, amini Mungu naye atakutoa kwa ile shida. Kuwa na imani kubwa kama huyu mama, na wewe nawe Mungu atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutoa kwa shida. Haijalishi umeteseka miaka ngapi. Labda umeteseka miezi, umeteseka mwaka moja, umeteseka. Huyu alikuwa na unajua shida ya kutoka damu miaka 12 si shida rahisi. Sababu hata wewe ukianza kutoka damu tu siku moja utakuwa ICU. Bwana Yesu asifiwe.
Utapelekwa ICU. Lakini huyu ni miaka ngapi? 12. Lakini wakati alisikia neno. Sasa hapa ni swali ni wewe unasikia nini? Wewe pahali penye umekaa, ukiwa peke yako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini, ukiwa wapi, nini huwa unasikia? Ama umeweka circular la kidube? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kutingiza kichwa. Bwana Yesu, sikia neno la Mungu. Sikia neno la Mungu. Sikia Injili. Nawe Mungu atakutoa kwa ile shida. Na ukiwa kama wewe unasikia Injili, sikia Injili kama Biblia inasema kuwa peleka mzigo yako kwake na yeye naye atakupumzisha. Sasa hiyo unasikia Injili, unamwambia Mungu, hapa nimekaa muda mrefu sana. Kama unafanya kazi mahali unasema Mungu, nimekaa kwa hii kazi, nimekaa kwa hii cheo kwa muda mrefu. Mungu nikikusifu, wacha nipate barua ya kupeleka cheo kingine. Hii mshahara wangu imekuwa hii pesa kwa muda mrefu sana. Mungu nipeleke nipate mshahara yenye inapita hapo, nami nitakutolea. Wewe kama unatafuta kazi, naambia Mungu, nimetafuta kazi muda mrefu. Mungu nihurumie, mimi nakuja kanisa kukuomba wewe, mimi nakuomba na kusikiza wewe, na nimetafuta kazi kwa muda mrefu. Mungu nipee kazi. Kwa imani Mungu atakupea kazi. Kuwa na imani kubwa. Haleluya. Kuwa na imani kubwa na Mungu naye atakutendea yale ambayo unataka. Sababu ni Mungu, Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu. Mtu atutafutie Mwanzo 12 mstari wake wa pili, tutasoma mpaka mstari wa 3. Nataka tuone watu ambao walikuwa na imani. Abrahamu alikuwa na imani. Na Abrahamu wakati alikuwa na imani, Mungu alitumia Abrahamu, na Mungu alipea Abrahamu, alimwahidi vitu 12. Lakini nataka tuangalie vitu 7 peke yake, vitu 6 zenye Mungu aliahidi Abrahamu. Na baada ya kuangalia hizo vitu, pia tutaangalia mbele vile Mungu alimwambia utapata, alafu tutaangalia mbele. Mtu mmoja tutafutie Mwanzo 12 mstari, mlango wa 12 mstari wa pili mpaka wa 3, na mwingine atutafutie Mwanzo 13. Haleluya. Waje tuangalie Mwanzo 12 na mstari wa pili. Alafu tutasoma mpaka mstari wa 3. Tutasoma polepole. Hapo ndio Abrahamu Mungu alimwambia atoke na akamwahidi mambo mengi sana. Tutaangalia mambo 7, lakini mambo mengi alimwahidi. Twende Mwanzo 12:2.
Maandiko yanasema katika Mwanzo 12 mstari wa 2, mimi nitakufanya taifa kubwa
Kitu ya kwanza andika chini. Abrahamu atakuwa nani? Taifa kubwa. Sawa. Tuendelee.
na nitakubariki, nitalikuza jina lako,
Kitu cha pili andika chini. Nakwambia integrity shule. Kitu cha pili atakuwa nini? Atambariki. Haya, kitu cha tatu
nitalikuza jina lako,
atamkuza jina lako. Hiyo ni promise ya ngapi? Ya tatu.
nawe utakuwa baraka,
Na wewe Abrahamu, yani wewe utakuwa baraka kwa watu. Mungu akaambia Abrahamu nani? Wewe utakuwa baraka kwa wengine. Unajua kuna watu wengine kama nyinyi, nyinyi ni baraka kwa wengine. Unajua kwa nini Mungu aliambia Abrahamu utakuwa baraka kwa wengine? Unajua Mungu huwa hatoki mbinguni, anashuka hapa chini anakuambia fulani nimekupea. Mungu anatumia fulani kukupea. Sasa wewe kama ulipokea kitu kutoka kwa mtu fulani, huyo ni kama Abrahamu. Abrahamu alimtumia ndio wewe upate. Hiyo ni namba ngapi? Hiyo ni ya tatu, si ndio? Nitakuza jina lako alafu
nawe utakuwa baraka.
Abrahamu atakuwa baraka. Yaani wewe mwenyewe ni baraka. Hizo ni vitu zenye Mungu anaahidi nani? Abrahamu. Haleluya. So jiweke jina lako hapo. Weka jina lako sasa, ni Mungu anakuahidi leo. Haya, tuendelee.
Nitawabariki wale wanaokubariki,
Mungu naye anaambia Abrahamu nini? Mtu yaani ukikaa tu kwa nyumba yako, nawaambie tu Abrahamu, si lazima uende huko. Kaa tu kwa nyumba yako, kwa bedroom yako, kwa sitting room yako, na useme Mungu bariki Abrahamu, Mungu naye anafanya nini? Anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea.
Na yeyote akulaanie nitamlaani,
Haya, hiyo ni promise namba ngapi?
Number 5.
Namba 6. Yoyote ambaye atalaani, yaani wewe ukikaa tu kwako mtusi Abrahamu, wewe ni mjinga, wewe sijui nini, Mungu naye anafanya nini? Atakulaani. Hivyo ni Biblia inasema. Hizo ni vitu zenye Abrahamu aliambiwa. Wacha tusome ya mwisho sababu ya muda hatutaenda mpaka 12.
Na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa.
Haleluya. Hiyo ni mambo yenye Mungu aliahidi Abrahamu. Akasema na mataifa yote kupitia kwako watabarikiwa, na nitakuza jina lako, na yoyote ambaye atakulaani mimi nitamlaani. Mtu yoyote mwenye ataongea mbaya kwa Abrahamu. Sasa wewe ni Abrahamu, jiweke katika hiyo nafasi. Wewe ni Abrahamu, Mungu anakupea kuwa wewe utakuwa vibaraka, wewe utakuwa baraka kwa wengine, na mimi nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki. Abrahamu ni sisi ndio Abrahamu. Na Mungu ukiwa na imani kubwa, kama wewe ni mtu uko na imani kubwa, Mungu anatumia wewe. Hata hivi vitu zote zenye Abrahamu alipewa ni wewe ulipewa. Sisi binadamu ndio tulipewa. Ni sisi wenyewe hatuna imani. Tengeneza imani yako ikuwe kubwa. Ukitengeneza imani yako ikuwe kubwa, mambo ambayo unaomba yote nakuja kupita. Sababu Biblia inasema katika Mathayo 7:7 inasema chochote ambacho unauliza mimi nitakupea. Chochote. Ukiuliza kitu chochote nitakupea. Na Yeremia 33:3 inasema nini? Niite na mimi nitaitika, nitakuonyesha vitu ambavyo wewe haujui, vitu vikubwa. Vitu vikubwa ni kama hii imani kubwa. Niite. Kazi yako ni kuniita tu. Ukishaniita mimi nitakufanya nini? Nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa yenye haujui. Kama hii imani kubwa yenye haujui, ukiniita nitakupea. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mtu mwingine atutafutie Mwanzo 13:14. Tuone sasa Abrahamu mambo yenye aliahidiwa alipata ama hakupata?
Mwanzo 13 mstari wa 14.
Yes.
Baada ya Lutu kuondoka, Bwana akamwambia Abrahamu, ukiwa hapo ulipo, inua macho yako utazame kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Nchi yote unayoiona nitakupa wewe,
Umesikia? Baadaye sasa Mungu anaanza kufanya nini? Baraka ya Abrahamu. Anamwambia nini? Penye huko hapo sasa. Si Abrahamu ametoka kwa nyumba ya baba yake? Si ameenda? Wakati amefika huko Mungu akamwambia nini? Sasa hapa kwa Kiingereza wanasema fulfillment of the promises of God kwa Abrahamu. Mungu akamwambia simama hapo na angalia. Simama na uangalie. Abrahamu wakati alisimama akaangalia, Mungu akamwambia umeona hiyo yote, mimi nimekupea. Tuendelee.
nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Nitaufanya uzao wako uwe mwingi kama mavumbi ya nchi.
Haleluya. Wacha tukomee hapo. Hayo mambo yote si Abrahamu tu amepewa. Eh? Biblia inasema nini? Amempea hadi milele. Yaani mpaka kizazi chako, mpaka watoto, mpaka wajukuu, mpaka vitukuu. Sijui kutoka kwa vitukuu tunaenda wapi? Milele. Sasa wewe Mkristo uko na imani, haya mambo yote itatimia tu ukiwa na imani kubwa. Kama hauna imani, kama hauna imani, Abrahamu haikuwa rahisi. Sababu Abrahamu wakati baada ya kuonyeshwa mambo yote, akaonyeshwa. Wacha tuende katika Mwanzo 15. Alionyesha kuwa atapewa hii yote, akapewa hii, atapewa hii, atapewa hii mpaka uzao. Akasema atapewa. Lakini kuisha hapo. Haikuisha hapo. Tuendelee kidogo. 15:5-6.
Maandiko yanasema katika Mwanzo 15:5-6, akamtoa nje na kusema, tizama juu kuelekea mbinguni na uhesabu nyota kama hakika utaweza kuzihesabu. Ndipo akamwambia, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
Umesikia? Mungu akamwambia, umeona hizo nyota? Wewe uzao wako utakuwa. Na wale ambao wamesoma historia ya Abrahamu, kupata mtoto kwa Abrahamu haikuwa rahisi. Si mnajua? Haikuwa rahisi. Wale ambao wanasoma Biblia mnaelewa. Abrahamu hiyo mambo yote Mungu anamuonyesha, lakini kutimia saa hiyo. Abrahamu alichukua miaka 25 ndio akapata mtoto Isaka. Mungu anamwahidi mambo yote. Unajua saa zingine watu wanafikiria Mungu akikuahidi itafanyika kesho ama itafanyika leo. Abrahamu Mungu alimwahidi, lakini ilichukua miaka 25. Kama Abrahamu amefika 100, miaka 99 ndio akapata mtoto Isaka. Haikuwa rahisi hivyo. Na tena kulingana na Biblia, Abrahamu alipata huyo mtoto. Wengine walikuja wakakuwa wajukuu. Tusahau mambo ya Ishmaeli na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mtoto ambaye Mungu alimpea kwa agano, na alikuwa Isaka peke yake. Mungu alimpea Isaka akiwa na miaka 9. Tukienda hapo tunachukua muda mrefu sana, lakini Abrahamu alingoja, lakini tutakuja kuiona huko mbele. Abrahamu alingoja muda mrefu sana. Sara alingoja muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya imani akakuja akapata. Point ya kwanza ilikuwa nini wewe unasikia na nini wewe unaona. Sasa alama ya pili, ama inaitwaje kwa Kiswahili? Alama ya pili, nguvu ya mdomo wako. Nguvu ya mdomo wako. Wewe nini unaongea? Sababu kile ambacho utaongea ndio kile utakuwa. Nguvu ya mdomo wako. Kile ambacho wewe utaongea, kile ambacho wewe utakiri, kile ambacho wewe utaongea na utasema kwa imani, hicho kitu kitakuja kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi Wakristo ama sisi wachungaji mara mingi tunachunga ulimi wetu sana. Sababu ukideclare mtu kwa kitu itakuja kufanyika kwake. Nimeona mara mingi. Ama ukiwa mzazi, kama nyinyi ni wazazi hapa, na wasihi mkiwa na watoto, usiwahi ongelesha mtoto wako vibaya, sababu wewe ni mzazi, wewe ni Mungu mdogo wa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo wako uko na nguvu, ama ulimi ni kiumbe kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo unaongea nini? Nini inatoka katika kinywa chako? Kitu ambacho kinatoka kwa kinywa chako, mara mingi huwa naambia watu, waumini wengi nawaambia ni baraka ama laana. Kitu ambacho unatamka kutoka kwa mdomo yako ni baraka ama ni laana. Ni vitu viwili tu, hakuna kitu kingine. Ni baraka ama laana. Kama wewe unaambia mtoto wako, kama wewe ni baba unaambia mtoto wako wewe ni mjinga kama mama yako, atakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ni Mungu mdogo huyo mtoto. Kama wewe ni mama unatusi mtoto wako, wewe ni mjinga kama baba yako, atakuwa. Na wewe wanasemanga majuto ni nini? Ni mjukuu kuja baadaye. Wewe unapanda mbegu kwa huyo mtoto. Haujui sababu ni mdogo, ama unaongea sababu uko na hasira. Kesho hii mtoto akiharibika anaanza kufanya mambo yenye haifai. Wewe unaanza kulia, unakimbilia wachungaji, mtoto wangu, mtoto. Na wewe mwenyewe ulifanya nini? Pata mbegu. Mdomo wako ni vitu viwili inaongea, laana ama baraka. Ndio sababu sisi wachungaji sisi tunalinda watu wengi, tunachunga mdomo wetu sana. Sababu mtu mwingine anaweza fikiria mchungaji hawezi kasirika. Mimi huwa nasema kuwa hata ukasirikaje, mchungaji usitamke kitu ambacho hakifai kwa mshirika ama kwa mtu yoyote. Sababu kitu yenye utatamka inaweza kuja fanyika. Sababu Mungu amekupea mamlaka. Wala ambao tulianza nao tukianza kujifunza new creation, kiumbe kipya, Mungu alikupea mamlaka, akakupea Mara mingi napenda kutumia Kiingereza. Mi kwangu naonanga ni rahisi kidogo kuliko Kiswahili. Kiswahili inakuwa ngumu. Mungu, God gave you authority and powers to dominate over everything. Mungu alikupea mamlaka wewe. So kitu chochote ambacho utaongea ujue aidha unatoa baraka ama unatoa laana. Na mara mingi nasema washirika, watu ambao mnanisikia, wacha mdomo yako iwe mdomo inatoa baraka. Na mambo yenye unaongea na mambo yenye unafanya, utakuja kuwa hivyo. Nakumbuka nilikuwa kijana, lakini sikuwa kijana sana, nilikuwa mchungaji wa vijana. Kuna kijana mmoja alikuwa ananifurahisha sana. Mpaka sasa hivi nikikutana nikimwona naanza kucheka. Sababu huyo kijana alikuwa anatoka, bahati nzuri tulikuwa tunaishi naye plot moja penye alikuwa anaishi Nairobi. Huyo kijana mlango yake ilikuwa inapita yangu, alafu naenda milango mbili unaenda kwa yake. Huyo kijana alikuwa anatoka kwa nyumba akifanya sikuwa naelewa kijana. Akaniambia, "Pastor, mimi niko na ndoto ya kununua gari." Na unajua anafanya hivyo kwa plot watu wote, anatoka kwa gate kama amefanya hivi, ameshika steering. Afanya puu, alafu ana break, alafu anaanza kwenda. Mpaka sasa hivi nikimwona huwa anacheka. Lakini huyo mjana saa hii vile tunaongea hivi ako na series fleets of vehicles. Fleets, imani yake. Aya alikuwa anafanya practical. Mpaka saa hii tukikutana tunacheka tu yeye. Sababu mimi nilikuwa mchungaji wake, nilikuwa pastor yake, lakini saa ile ameweka hiyo puu yake, hata akiniona hawezi kunisalimia, ananipita, anaendesha gari. Gari yenye ni hewa. Hakuwa na kazi, hakuwa na kitu chochote. Lakini alikuwa na imani. Saa hii tunaongea hivi ana own fleets of trailers. Na si miaka mingi, ni kama miaka 7-8 iliyopita. Kwa nini? Imani. Kilo ambacho unatamka kwa mdomo wako, hicho kitu utakuwa. Kama una imani, uko na imani kubwa, hicho kitu ambacho unatamka ndio utakuwa. Tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 13. Mtu atusomee 13, alafu naweza ruka 14, 4, 15 na 17. Ndio tupate vizuri. Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 13.
Amen. Korintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 13, maandiko yanasema, imeandikwa, niliamini kwa hiyo nimesema. Kwa roho yule yule wa imani pia tuliamini na hivyo tunasema.
Twende 15.
Kwa sababu tu najua kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu kutoka kwa wafu atatufufua sisi pia pamoja na Yesu na kutuleta sisi pamoja nanyi mbele zake. Haya yote ni kwa faida yenu, ili kwamba neema ile inavyowafikia watu wengi zaidi na zaidi ipate kusababisha shukrani nyingi kwa utukufu wa Mungu. Amen.
Kwa sababu ya ile ile imani ambayo ile ile imani, Biblia ikisema kwa ile ile imani inamaanisha ile imani ambayo watu wengine walikuwa nayo. Wewe nao ukiwa nayo, Mungu atakutendea yale ambayo unahitaji katika maisha yako. Na tunaamini kuwa sisi wote wenye tuko hapa, tunaamini kuwa hatukuji hapa kumaliza wakati wetu. Tunajua destiny yetu ama mwisho wetu ni wapi? Si ni mbinguni. Mungu akirudi saa hii penye tumekaa hivi, Yesu arudi aseme anasimama mawinguni, nani wataenda na yeye? Wangapi wanaweza enda na yeye? Wangapi wako tayari? Wangapi wako na imani kuwa saa hii akirudi haki mimi naenda? Hebu nione kwa mikono. Hakuna. Haleluya. Saa hii akirudi, wewe saa hii asimame hapa na aseme tunaenda. Nani anaweza enda? Sisi destiny yetu ni mbinguni. Sisi mambo yote tunaongea sababu ya nini? Ya Mbinguni. Hata kama tunatafuta imani ya hii dunia, Mungu nibariki, watoto wangu wasome, lakini lengo letu ni wapi? Ni mbinguni. Tuamini kuwa Mungu atakuja kutuchukua. Hata akikuja saa hii, mimi niko tayari. Warumi 10 mlango wa 10 na mstari wa 6 inasema, basi ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, nini nani atakaye panda kwenda mbinguni, yani ni kumleta Kristo chini. Wewe wanasema, ndio sababu unasema imani ya roho, mdomo yako inasema nini? Usiongelee ndani ya roho. Wewe usikuwe ndani ya roho unaongelea ati mimi naombanga tu kimoyo moyo. Umesikia watu kama hao? Ati mimi naombeanga tu ndani. Biblia inasema nini? Tamka, ongea na mdomo wako. Call on me, niite na mimi nitaitika. Si Biblia haijasema uite kimoyo moyo. Niite na mimi nitaitika. Tamka, sema kitu ambacho unataka kwa maisha, sema. Enda before, present it before the Lord. Piga magoti, lia. Mungu, nimekuwa hapa sana, nitoe, nipeleke mahali pengine. Nimekaa kwa hii kitu sana, nitoe. Mungu nifungulie njia ya biashara. Mungu nifungulie njia ya kazi. Mungu nifungulie njia ya uzao. Mungu nifungulie. Kuna watu wengi wanateseka, labda haona. Mwingine anateseka hana bwana, hana mke, hana hizo vitu zote. Tamka. Biblia inasema vizuri, niwaambie katika Yeremia 33:3 inasema niite na mimi nitaitika. Na si kuitika tu, nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa makuu yenye haujui wewe. Lakini saa zingine haujui kwa nini mambo yako haiendi vizuri, haujui. Ndio Biblia inasema nitakufungulia, baada ya kukujibu nitakufungulia mambo makubwa makuu yenye wewe haujui. Labda unateseka, haujui nani alifanya kitu katika maisha yako. Mungu atakufungulia. Unateseka, unatafuta kazi, uko na karatasi, umetafuta kazi haupati, haujui nani alilalia maisha yako, haujui. Mungu atafungulia yale makubwa, yale haujui, na utakuja kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanateseka na hawajui. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haujui unateseka hata wewe mwenyewe unaangalia unashindwa unateseka kwa nini? Kwa nini mimi nateseka ama kwa nini napitia haya? Kuna mtu alifanya vitu nyuma, wewe haujui, labda wazazi wako, labda wazazi wa wazazi wako, na hiyo laana imekufuata wewe. Unafanya vitu hazifanyiki, unaomba Mungu vitu hazifanyiki. Enda kwa magoti kwa kufunga, mwite, naye atakuonyesha mambo makuu. Baada ya kukujibu atakuonyesha mambo makuu, akwambie hapa, hapa na hapa ndio mambo yako iliharibikia. Na ukishajua hivyo utafanya nini? Ujue, ukishajua kitu ya kwanza, ukishajua ujue njia yako imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi kwa laana zenye hata wao wenyewe hawajui. Hawajui. Wazazi ama watu walifanya. Mara mingi huwa naambia watu kuwa wewe kama ni mtu unafanya kazi mahali, wewe kama umeandika kama secretary inaitwaje kwa Kiswahili, mhandishi mahali, wewe ndio mtu anafaa kufikia, wewe ndio afike kwa boss. Sasa watoto wa watu wanaleta CV hapo, wanakuja kuomba kazi, wewe unararua CV unapeleka kwa dustbin. Haya, umeretire, umeenda nyumbani. Watoto wako wanaenda kutafuta kazi, wanapeleka CV, inarudiwa, inapelekwa kwa dustbin, haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu ulipanda. Mtoto wako penye anahangaika hajui wewe mama ama baba ama baba ya baba yako alikuwa anafanya hivi, yeye hajui. Ndio sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Omba na Mungu naye atakufungulia njia. Mahali penye wewe unafanya kazi, tenda wema. Kama mtu amekuja kuomba kazi hapo, ama kuna kitu chenye unajua wewe, kitoe lawama, fanya vile inatakikana kama Mkristo, na Mungu naye atakubariki, kizazi chako kitabarikiwa. Lakini mambo ndio nilianza kusema majuto ni mjukuu kuja baadaye. Mambo hayo hayo yenye unapanda, ama mambo hayo hayo yenye wale walipanda itakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Haleluya. Wacha tusome katika kitabu cha Ayubu 22:29. Alafu kama kuna mtu anaweza tutafutia Mathayo 12:12:32. Ayubu 22:29 inasema hivi, hapo watakapokurukisha watasema kuna kuinuka tena. Kuna watu watakuangusha katika maisha. Kuna vitu zitafanyika katika maisha. Wale watakuangusha. Kuna watu watakuangusha, lakini kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufanya nini? Kuinuka tena. Hata kama kitu imefanyika, kuna mtu anasema, oh, mimi nioleka nikatoka kwa ile ndoa, sasa nitarudi aje? Kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi kitu hii ilifanyika hapa, sasa hakuna kitu ambacho ni permanent katika maisha yako. Mungu atageuza. Bora uvumilie. Kuna kuinuka tena. Ayubu 22. Kuna kuinuka tena. Kama ulikuwa Mkristo ukarudi nyuma, kuna kuinuka tena. Usiseme sasa mimi, sasa mimi, hapana. Kuna kuinuka tena. Mathayo 12:32.
Mathayo 12:30.
32.
Maandiko yanasema katika Mathayo 12 mstari wake 32, mtu yeyote atakayesema neno dhidi ya mwana wa Adamu, mtu yeyote atakayesema neno dhidi ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini yeyote anenaye neno dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa, iwe katika ulimwengu huu au katika ulimwengu ujao.
Umesikia? Hiyo ni kuchunga nini? Ulimi.
Yes.
Yoyote ambaye wewe ongea neno mbaya kwangu, ongea neno mbaya kwa pastor, ongea neno, lakini ukiongea neno ambalo si nzuri kwa Roho Mtakatifu hutasamehewa. Labda mko mnajua iko katika maandiko. Kama unaongea neno mbaya kwa mtu utaongea, lakini wale ambao wanapinga Yesu Kristo, wanapinga Roho Mtakatifu, Biblia inasema watafanya nini? Watasamehewa. Umewahi kutana na watu kama hao? Nilikutana na rafiki mwingine anaitwa ati yeye ni mtu Anunnaki. Unajua Anunnaki ni nini? Mwenye mko na simu smartphone angalia kitu neno inaitwa Anunnaki. Andika mahali, wewe ndio Google Anunnaki. Hao ni watu wenye hawajui Yesu Kristo, hawajui Mungu, hawajui, yaani ukimwambia Mungu atakwambia huyo ni nani? Mwandike chini, utaenda kwa Google, nenda kwa Google itakuletea hiyo mambo yote. Wanaitwa Anunnaki. Sasa hao watu ndio niliwasomea andiko nikasema mtu yoyote ambaye anaongea neno mbaya kwa Roho Mtakatifu mwana hatasamehewa. Wewe ongea kwa binadamu utakufa, lakini mtu ambaye yani kwa ufupi ni wale wapinga Kristo. Wacha niweke kwa ufupi, wacha ni summarize hivyo. Wale wapinga Kristo hawatafanya nini? Hawatasamehewa. Sasa chunga mdomo wako. Mahali penye huko watu wako wanaangamia sababu ya kukosa maarifa. Chunga ulimi wako, sababu tuko kwa nguvu ya mdomo wako ama nguvu ya ulimi wako. Warumi 4:9, mtu atusomee tuone sasa Sara, watu wenye walikuwa na imani. Sara alingoja mtoto miaka mingi sana, lakini baadaye akakuja akapata mtoto. Nilikuwa nataka tusome Sara na tusome pia na Hana, lakini waje tusome Sara peke yake.
Warumi 4:9 inasema, je,
Warumi 4:19.
Warumi 4:19 maandiko inasema Abrahamu hakuwa dhaifu katika imani hata alipofikiri juu ya mwili wake ambao ulikuwa kama uliokufa, kwani umri wake ulikuwa unakaribia miaka 100, au alipofikiri juu ya ufu wa tumbo la Sara. Lakini Abrahamu hakusitasita kwa kutokuamini ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Mungu utukufu.
Haleluya. Licha ya Abrahamu na Sara kungoja muda mrefu sana, walikuwa na imani. Sababu siku ya leo ninaenda kumalizia nikisema kuwa sisi siku ya leo tulikuwa tunajifunza juu ya imani kubwa ambayo ukiomba ama ukifanya kitu chochote unakuwa na imani kuwa unaenda kupata na unapata. Kuna watu wamekuwa na imani, wengi wamekuwa na imani wanapata. Kuna mtu huwa anaomba tu, huu mwaka hauwezi isha kama sijapata kazi, na anapata imani, na hajui mtu yoyote. Yeye tu anaona wameadvertise kwa gazeti, anatuma application zake, anapata. Na hakutuma moja, alituma mingi. Hajui mtu, lakini anaitwa interview, anaenda anafanya na anapita. Mara mingi nimeitoa ujumbe nikisema mimi nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa naenda kutafuta kazi huko Nairobi, jijini Nairobi. Unajua kijana mdogo lazima ujitafutie. Nilienda kutafuta kazi, ile tumekaa kwa laini watu wengi, tulikuwa zaidi ya watu 70. Tunatafuta kazi. Na nafasi ilikuwa mbili, lakini tulikuwa watu zaidi ya 70. Tumekaa hapo. Sasa hatujuani, kila mtu amekuja na makaratasi yake na bahasha. Na tunangoja tuende tusikize, watusikize. Kuna watu wamekaa panel, unaenda kuwa meet. Wewe ujiuze hapo bila utafanya hiyo kazi. Watu wenye nilikuwa nakaa nao, ndio sababu mimi nilijifunza mambo ya kuona na kusikia kitambo. Nikaona hawa wanaanza kuongea wenye wako nao, huyu anaanza kuambia mwenzake, unajua mkurugenzi wa hii kampuni ni ango yangu. Na huyu naye akamwambia, sasa hata huyu alisoma na baba yangu. Nikaona sasa hawa washaanguka. Sababu wamekuja na nani? Na ango yao, wamekuja na rafiki ya baba yao, na mimi nimekuja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja na nani? Na Mungu. Sijui mtu. Nimekuja na Mungu. Hao wamekuja na ango, hao wamekuja na rafiki ya baba yao. Na panel yenye iko huko ndani ni watu zaidi ya 7. Wenye wanafaa wewe mwenyewe ujiuze. Ukishajiuza vile umejiuza ndio utapewa kazi. Ango yako ni mmoja, nao watu wako zaidi ya 7. Ango yako atamake decision ya watu wa 7. Hataweza. Finally nilipata hiyo kazi, lakini baada ya mwaka mmoja nikatoka. Nikaenda kufanya kazi nyingine. Nikaenda kutafuta green pasture. Imani. Imani. Ukiwa na imani peke yake na Mungu ni mmoja. Ukisema katika Yakobo 2:19, Mungu ni mmoja. Ukiamini huyo Mungu, huyo Mungu tu ukiamini. Mungu ndiye amepeana haya mambo yote. Abrahamu kupata hayo mambo yote ni Mungu. Musa ndiye aliandika kitabu cha Mwanzo, akatufunia maneno yote. Musa aliandika kitabu na akatufunia maneno yote. Akatuambia kuwa Abrahamu alifanya hivi, akafanya hivi na akafanya. Abrahamu, kitu moja na shinda huwa nikisema, kitu moja yenye Abrahamu alikuwa nayo na sisi kama tunaweza kuwa nayo saa hii, tunaweza faidika sana kwa maisha. Abrahamu alikuwa mtu wa kutii. Abrahamu ni mambo mengi sana alipitia, lakini alikuwa mtu wa kutii. Kuna mambo ilikuwa ya kutisha. Abrahamu baada ya kupata huyo mtoto mmoja anaitwa Isaka, Mungu tena akarudi akasema, huyo mtoto unichinjie, unifanyie sadaka. Na mtoto nimengoja miaka 25 kweli. Tena nifanye sadaka. Hata ukiogoa ungekubali kweli? Mtoto umengoja miaka 25. Alafu Mungu tena anarudi anambia nipe, nataka uende ufanye nini? Unifanyie sadaka. Katika hali ya kimwili inaweza kuwa ngumu sana kukubali jambo kama hilo. Lakini Abrahamu alikuwa mtu wa kutii. Wakati hata hakuambia Sara mke wake, aliambia tu kijana twende. Wakaenda mlimani wakaanza kusanya kuni. Na hata kijana mwenyewe akauliza, na baba, kondoo iko wapi? Sababu Abrahamu alikuwa mtu wa hekima, hakumwambia ni wewe tunachinja. Alimwambia nini? Mungu ataleta. Haleluya. Kuna mambo mengi sana watu ukisoma historia ya Abrahamu, kuna watu wanafikiria ilikuwa tu rahisi ati pap pap kesho na kesho kutwa. Hapana. Abrahamu hata safari peke yake yenye alienda yenye Mungu alimtuma, ukisoma Biblia inakwambia ilikuwa safari ya nyoka na swara na nini katika msituni. Lakini Abrahamu alienda. Lakini la mwisho kabisa kabisa kabisa, sasa Abrahamu ndio Mungu akamwambia, nataka nitengeneze agano na wewe. Baada ya hiyo mambo yote imefanyika. Mpaka ilifika mahali Luti awachane na Abrahamu. Ndio sababu huwa naambia watu kuwa kuna watu lazima unawatoe kwa maisha yako ndio wewe ufanikiwe. Kama Luti hangewachana na Abrahamu, Labda Abrahamu angebarikiwa. Kuna watu na kuna mambo katika maisha yako lazima uachane nayo. Mimi kuingia kwa Ukristo na nikuwe mchungaji, kuna marafiki wangu wengi sana tuliwachana. Kuna vitu lazima usacrifice kwa maisha, lazima ujitoe. Kuna marafiki lazima uachane nao, ndio wewe njia yako inyoroke. Lazima kuna marafiki utawachana nao, hata kama ni watati namna gani, mtawachana, ndio njia yako fanya nini? Labda hata huyo rafiki ndiye anafanya njia yako iende sambamba. Lazima Luti aliwachana na Abrahamu. Wanasema akaishi kusini, huyu akaishi kaskazini. Na waliambatana wote, lakini waliwachana. Kuna kwa maisha kuna vitu lazima uache, lazima uachane nayo ndio Mungu akubariki. Lazima uangalie katika kiroho, ujue ni mambo gani nafaa niwachane nao, ni watu gani nafaa niwachane nao. Sababu kuna watu wengine shetani amewatuma kwa mwili wako kama ni maspai wakuja kuangalia wewe. Kuna watu kwa maisha lazima uachane nao ndio njia zako zifunguke. Abrahamu haikuwa rahisi hivyo. Wakati mara ya mwisho sasa Mungu anataka kumalizana na Abrahamu, akamwambia sasa ni leo nimekupea hii, nimekupea mali, Luti mliwachana, mtoto nimekupea, nchi nimekupea. Sasa kitu imebaki ni kupea nini? Agano. Haleluya. Tumalizie hapo, si ndio? Si mmechoka? Hiyo mambo ya agano si mnajua? Kutengeneza agano na Abrahamu si mnajua? Hapo si tumalize tu. Tumalizie hapo. Agano ilikuwa nini? Si mnajua? Alafu najua wana integrity ni wasomi. Wanaelewa. Sasa kuna kwa maisha kuna vitu ambazo unafaa uachane nayo. Lazima uachane nayo. Lazima uachane nayo, na kuna watu marafiki ambao ni wa karibu, lazima uachane nao. Ukiwachana nao ndio njia yako itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe wakati nilisoma kama mtu wa engineering, nilikuwa na marafiki wengi sana. Hata wakati nilienda chuo cha kusoma cha Biblia, walinidhihaki. Kaniambia vitu gani unaenda? Wewe mtu engineer mzee, vitu gani hii vitu ya watu wa class 8 dropouts? Vitu gani unaenda? Sababu tulikuwa na ile kiburi. Sisi ni watu wa hesabu. Hesabu mimi nakufanyia kwa kichwa, si lazima nishike kalamu. Nakufanyia kwa kichwa nakupea jibu. Lakini Mungu alisema si hapo, kuna vitu lazima uachane nazo unihudumie mimi. Hapa ndio nipo. Injili nipeleka mahali penye labda engineering haingenipeleka, lakini ilinipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenye umekaa, kuna vitu kwa maisha yako wachana nayo. Kuna marafiki kwa maisha yako wachana nao. Ukitaka kuacha kitu fulani, wewe huwezi sema unasumbukana. Nimekuwa huko Mombasa, huko ni watu wanatumia drugs ya kujidunga. Na mtu anajidunga hiyo dawa anakaa kama ni mwenda simu.